Lakini tumepata taarifa ambayo ni sahihi, ambayo haina kipingamizi kwamba uongozi wa kijiji hiki wanahusika. Na kwa sababu Mheshimiwa DC upo, wewe ndio mwenye kamati ya ulinzi na usalama, kuanzia leo wale wote ambao wamehusika katika uharibifu huu, aidha wawe viongozi wa serikali au kiongozi yote kwa kapasiti yake, kamata watu hao, kamata wafunguliwe mashtaka kwa sheria ya kuharibu hifadhi ya mazingira. Na kuanzia leo hapa tulipopanda miti hii, wote wanaojishughulisha na kilimo chao wote waondoke, hifadhi baki wazi, na hii miti tuliyopanda leo isiwe hii tu, tuendelee kupanda miti yote kwenye hifadhi. Lakini tumia nafasi hii kutoa maelekezo mengine kwenye maeneo yetu mengi. Tumeona ni jinsi gani ambavyo milima mingi inavamiwa ambayo ni hifadhi. Kuna huu mlima karibu na Avivu, na wenyewe ukiutazama na wenyewe unaenda unavamiwa. Tupeleke nguvu zetu, maelekezo yaende. Kama misitu inamilikiwa na watu wa TFS, TFS wasimamie maeneo. Lakini kama yale maeneo yote yanasimamiwa na halmashauri zetu na vijiji vyetu, sisi wenyewe tusimamie. Hatuwezi kukubali sisi tumekuta misitu leo hii tuje tuharibu vyanzo vya maji kwa kuendekeza tu na kufumbia macho watu wachache.
Tumesikitishwa na hali ya uharibifu wa mazingira uliofanyika katika vyanzo hivi vya maji katika kijiji hiki cha Mbingamhalule. Kwa kweli ni uharibifu usioonyesha mfano mzuri. Hii inawezekana ni maeneo mengi katika vyanzo vyetu au vilele vya milima uharibifu huu umejitokeza. Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaopokea wanachama wanaenda kwenye uharibifu wa mazingira. Mwana CCM wa aina hiyo au kiongozi wa CCM wa aina hiyo ni sawa na mhalifu mwingine. Niombe serikali yangu ya mkoa na wilaya zote kuwachukulia hatua kama ambavyo wanachukulia hatua watu wengine. Hata ukipitia ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 katika eneo la maliasili na mazingira imesisitiza swala la kuhifadhi mazingira.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatoa maagizo kwamba lazima watu hawa waondoke na wapishe hifadhi. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo tutaifanya ni kufufua mipaka ya hifadhi hii. Inawezekana watu wengine wanaweza wakawa wanasema kwamba sisi hatujui hifadhi inaishia wapi. Kwa kushirikiana na wakala wa misitu TFS, watu wa bonde la mto Ruvuma, tutaifanya kazi hii ili yoyote ambaye yuko ndani ya mipaka ajue kwamba yeye tayari ni mvamizi. Lakini kwa maeneo ambayo yanafahamika kama haya, tunawataka wananchi waondoke mara moja. Hatutakuwa na mjadala. Tutatumia vyombo vya sheria kuwashughulikia watu wote ambao wamevamia, wameingiza mashamba, wengine wameanza kwenda mpaka kwenye vilele kabisa. Ukilima kule juu, maana yake huko ndio kwenye vyanzo. Vikishakauka hutaona maji haya nao churuzika kwenda huko chini kwa ajili ya matumizi mbalimbali.